Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amewataka watendaji wa idara ya mazingira kujipanga kufanya tathmini ya athari za kimazingira mjini Dodoma wakati serikali ikijiandaa kuhamia katika mji huo. James Liatu ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na Tamimu Adamu.
Makamu wa Rais ametoa agizo hilo wakati wa ufunguzi wa mkutano wa watendaji wa idara ya mazingira unaolenga kujadili namna ya kukabiliana na uharibifu wa mazingira unaoendelea hapa nchini. Amebainisha kuwa ikiwa serikali itahamia Dodoma bila kuandaa miundombinu imara, itachangia uchafuzi wa mazingira na hivyo kutaka watendaji kuweka mikakati ili kuhakikisha mkoa huo hauathiriki kimazingira. Aidha, amewataka watumishi walio chini ya ofisi yake kufanya kazi kwa ushirikiano na uwazi, hususani katika matumizi ya fedha za miradi inayohusika na uhifadhi wa mazingira.
Tujue tunakwenda Dodoma, sewage systems zitakuwaje, mifumo ya maji ikoje, sijui nini kikoje, mambo yote hayo yakoje. Isije tumeshahamia linakuja kuripuka balaa huko, tunasema tukufanya athari ya mazingira, dunia nzima itatuona si wa ajabu.
Makamu wa Rais amesema ataendelea na utaratibu wa kukutana na watumishi kila baada ya miezi 4 katika ngazi ya viongozi kama hatua ya kujitathmini katika mipango kazi waliojiwekea.
Ni taarifa ya James Liatu ambayo imesomwa na Asia Matona na sio Tamimu Adamu kama ambavyo nilikutambulisha hapo awali.